Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya Safinatun Najaa na tumefika katika faslun man intaqadha wudhuuhu haruma alayhi arba'atu ashya'a. Msanif rahmatullahi ta'ala alayhi, baada ya kutuelezea nawaqidhul wudhu, anatuelezea pia mtu mwenye kutangukwa udhu wake atakuwa katika dini, katika sheria haruhusiwi kufanya nini na nini, mambo gani hafai kufanya. Ndio msanif rahmatullahi ta'ala alayhi anatuelezea hapa. Man intaqadha wudhuuhu, mwenye kutanguka udhu wake, haruma alayhi, imekuwa haramu kwake, arba'atu ashyaa, mambo manne. Yoyote yule ambao hana udhu, udhu wake umeharibika, ni haramu kwake kufanya mambo manne ambayo tunaanza kuitaja. Ya kwanza as-salatu, ya kwanza ni haramu kwake kuswali swala. Yoyote ambao udhu wake umevunjika ni haram kwake kuswali swala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Yoyote, yani Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali swala moja yenu akivunjikiwa na udhu, udhu wake ukitenguka, hata yatawadha, mpaka atawadhe na swali. Swala bila udhu haipo, na ni dhambi kuswali bila udhu. Kwanza hakuna swala bila udhu, kufanya vile vitendo vya swala ndio dhambi. Na ya pili, watawafu, kutufu, na kufanya tawafu katika Baitullahi alharam pia ni haram bila udhu, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at-tawafu bilbaiti salatun, anasema kwa kufanya kutufu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salatu ni swala, illa isipokuwa anna Allah Ta'ala abaha fihi al-kalam, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu tu kuongea katika bait, na mmoja wenu akiongea wakati anafanya tawaf asiongee isipokuwa aongee kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuhusia. Kwa hivyo wakati mtu anafanya tawaf haruhusiwi kufanya tawaf bila udhu. Wa masul mushafi, na kuguza msahafu. Kuguza msahafu pia hairuhusiwi, ni haram kwa yule ambao hana udhu kuguza msahafu. La yamassahu illa almutahharun. Pia hadithi nasema la yamassa alquranu illa tahir, kwa haguzi Quran isipokuwa yule mwenye tahara. Wa hamluhu, na kule kuubeba kwake pia ni haram. Kule kuubeba Quran yenyewe haifai bila udhu. Sawa, kule kuubeba ina ahkam zake. Kuubeba vipi? Kama iko kwenye bagi unakusudia kubeba msafu, au kuna ashia zingine katika begi unakusudia kubeba hizo vitu vingine au msafu, hukumu zake nyingi. Lakini kuubeba ule msafu tu bila udhu haufai, ni haram. Na kuugusa msahafu pia ni haram. Kwa hivyo hayo mambo manne ni haram kwa yule ambao udhu wake umetenguka. Wayahrumu ala aljunubi sittatu ashyaa, na inakuwa haram kwa mwenye janaba sittatu ashyaa, mambo sita. Na yule mwenye janaba mambo sita kwake itakuwa haramu. Yule ambao anafaa oge janaba, yule ambao anafaa oge ghusul, kabla hajaoga ghusul, kabla hajaoga janaba, kwake ni haram kuvifanya hivi vitu sita. Hivi vitu sita, nne ni zile ambao zilikuwa haram kwa yule ambao hana udhu, na zingine mbili imeongezwa juu yake. Ya kwanza as-salatu, swala, watawafu, na tawafu, Wa masul mushafi, na kuguza msahafu. Wa hamluhu, na kubeba msahafu. Na ya tano, walubthu fil masjidi, kukaa kusubiri msikitini haruhusiwi mwenye janaba. Mtu mwenye janaba kuingia msikitini na kukaa kusubiri msikitini haruhusiwi, labda kuingia kwa kupita tu, lakini kukaa pale kusubiri haruhusiwi, ni haram. Wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'an tukufu pia ni haram kwake. Wa yahrumu bilhaidhi asharatu ashyaa, na mwanamke mwenye damu ya hedhi ni haramu kwake mambo 10. Cha kwanza, as-salatu, huu mwanamke haruhusiwi kuswali swala. Mwanamke mwenye ambao ameona hedhi, mwenye ambao anatokwa na damu, haruhusiwi kuswali swala. Akiswali swala hapati thawabu, anapata dhambi. Watawafu, na haruhusiwi kwenda kufanya tawaf katika Beitullahi lharam. Vitu vingine anaweza akafanya, lakini tawaf haruhusiwi. Wamassul mushafi, na kuguza msahafu ni haram kwake. Wa hamluhu, na kubeba kwake pia ni haram. Walubthu fil masjidi, na pia walubthu fil masjidi, na kukaa kusubiri msikitini, kama tulivyotaja katika mtu mwenye junub, mwanamke mwenye hedhi pia kwake ni haram kukaa kusubiri msikitini. Wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'anu Karim pia ni haram kwake. Wasaumu, na kufunga pia kwake ni haram. Akifunga anapata dhambi, hapati thawabu. Kwa hivyo hayo mambo ambayo tunavyovitaja zote ni haramu kwa mwanamke ambao ni haidh, mwanamke ambao anatokwa na damu haruhusiwi kuvifanya. Ikiadhiniwa alafu akachukua udhu, udhu wake haiswihi. Akienda msikitini kuswali hapati thawabu, anapata dhambi. Mwezi mtukufu wa Ramadhan watu wanafunga, yeye anatokwa na damu, akasema watu wanafunga, mimi pia nanuia kufunga kesho, saumu yake hakuna, haruhusiwi. Watalaqu, pia ni haramu mwanamke ambao yuko katika hedhi kupewa talaka. Kuna talaqatu sunni, alafu kuna talaqul bid'i. Talaqul bid'i ni talaka ambao anapewa mwanamke wakati uko katika hedhi au wakati uko katika tohara ambao mume wake amefanya naye jimaa. Mwanamke ambaye yuko katika hedhi, ukimpa talaka, mume wake akimpa talaka, hiyo talaka inaitwa talaqul bid'i, haifai, mume atapata dhambi, lakini kule kusihi talaka inasihi. Haifai mtu kutoa talaka kipindi mwanamke ana haidh, yuko katika kipindi chake cha haidh, haifai. Lakini akitoa pamoja na kupata dhambi, akitoa pia atapata dhambi huyu mume, lakini akitoa hiyo talaka inaswihi na mwanamke anakuwa ameachika. Kwa nini talaka haifai kupewa talaka wakati kipindi mwanamke yuko katika haidh? Kwa sababu mwanamke kipindi chake yani anahesabu idda yake, ile eda yake inatakikana asubiri tahara tatu. Sasa ukimpa kabla hajafikisha hiyo tahara, kipindi cha haidhi ukimpa, itakuwa haitohesabiwa hiyo wakati, na utakuwa ushampa talaka, anakuwa hana mume, ameachika na bado hajaingia eda, ili asipate ile matatizo. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendelea wasipewe hiyo wakati, wapewe wakati wa tuhuru, wakati ambao haoni hedhi, ili ukimpa aanze moja kwa moja eda yake. Walmururu fil masjidi, pia kupita ndani ya msikiti ni haram, in khafat talwithahu, akiogopea kuchafua msikiti. Kule kupita inafaa, anaweza akapita ikiwa ana uhakika hatauichafua msikiti, lakini ikiwa anaogopea kuwa akipita msikiti atatoka na damu na damu itachafua msikiti, Basi pia ni haramu kule kuipita tu, sio kusubiri. Walistimta'u bima baina surrati warukba, walistimta'u na kumchezea bima baina surrati warukba, baina ya kitovu na magoti kumchezea pia haifai. Mume kumchezea mke wake ambao anaona damu ya hedhi katikati ya kitovu na magoti haruhusiwi, ni haram, haifai. Baada ya kumaliza ma yahrumu ala almuhdithi waljunubi walhaidh, Musannif rahmatullahi taala alayhi anaingia kutuelezea tayammum. Tayammum ni tohara iliyokuja kwa niaba ya wudhu. Mtu akikosa maji, ukikosa maji, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuturahisishia akatufanyia ardhi iwe tohara kwetu kwa ajili ya kujitoharisha, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimepewa mambo matano ambao hakuna moja amepewa nyuma yangu. Mimi ndio wa kwanza kupewa hivi vitu vitano. Hakuna nabii, hakuna mtume wowote ambao alikuwa amewahi kupewa vitu kama hivi. Akasema nusirtu birru'bi masirata shahrin. Alafu ya pili akasema waju'iltu li al-ardhu masjidan wa tahuran. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nimejaliwa nikafanyiwa ardhi iwe msikiti na pia iwe ni kitu ambayo naweza nikajitoharisha nayo, iwe tohara kwangu na iwe msikiti. Alafu akasema fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salah falyusalli, popote atakapokuwa umma wangu, mtu yote, sehemu yoyote ambayo utakuwa ikikufikia swala, swali hiyo sehemu. Sio lazima uje msikitini, sio lazima uje nyumbani. Swala salatul maghrib imefika, uko wapi? Sehemu yoyote ile unaweza ukaswali swala. Hauna maji, hakuna karibu maji, unaweza ukatawadha, unaweza ukatayammam kwa kutumia ardhi ya Mwenyezi Mungu. Anasema kitu kama hii ilikuwa hakuna nabii amepewa huko nyuma, mimi peke yangu tu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akanijalia. Hii tayammum ndio anatuelezea Musannif rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ili mtu achukue tayammum ni lazima kupatikane asbabu tayammumi, lazima kupatikane sababu inakufanya wewe uchukue ufanye tayammum. Sio tu asubuhi umeamka tu, acha leo niamue nisitawadhe, leo nichukue tayammum. Hapana, lazima kupatikane asbab au ipatikane sababun min asbabi tayammumi, hapo ndio utakuwa unaruhusiwa kutayammum. Asbabu tayammumi thalathatun, sababu za kutayammamu ni tatu. Sababu inayomfanya mja aweze kutayammam ni matatu. Ya kwanza faqdul mai, kukosa maji. Ili utayammam ni lazima sababu katika asbabu tayammum ya kwanza ni kukosa maji. Ukose maji, usiwe na maji ndio unaruhusiwa kutayammam. Kama kuna maji hakuna hukumu ya tayammum. Faqdul mai ndio sababu moja katika asbabu tayammum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam au Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran sema wa in kuntum mardha au ala safarin au jaa ahadukum min al-ghaid au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Nasema wa in kuntum mardha, mkiwa wagonjwa, na kuwa na maradhi ni sababu ya pili. Asbabu tayammumi thalathatun, sababu za kutayammam ni tatu. Ya kwanza faqdul ma'i, kukosa maji. Wal maradhu, ya pili ni maradhi. Ya pili ni maradhi. Maradhi vipi? Uwe na ugonjwa ambao ukitumia maji, ukitawadha kwa kutumia maji, ima hiyo maradhi yatazidi au utapata maradhi ukitumia hiyo maji. Hauna maradhi, kuna mbili, ima uwe na maradhi au usiwe na maradhi. Ima uwe na maradhi, ukitumia maji ule maradhi ulikuwa naye, ile ugonjwa itazidi au itachelewa kupona. Au usiwe na maradhi lakini ukitumia maji, hiyo maji yatakudhuru upate maradhi. Ndio almaradhu. Asbabu tayammumi thalathatun, sababu za kutayamam ni tatu. Faqdul mai, ima ukose maji, walmaradhu, au upate maji lakini ukitumia hiyo maji itakupa maradhi, utapata matatizo, utapata ugonjwa. Na sababu ya tatu, walihtiyaju ilayhi li'atashi hayawanin, walihtiyaju ilayhi li'atashi hayawanin muhtaramin. Walihtiyaju ilayhi, kuhitajika maji, li'atashi hayawanin muhtaramin, kwa ajili ya kiu cha hayawani mwenye kuheshimiwa. Uko na maji lakini yale maji ni maji ambayo inahitajika kumpatia ili anywe mnyama mwenye kuheshimika. Yani ile maji we ukitumia kutawadha, yule mnyama ambao ulikuwa nayo hatopata maji, atakufa na kiu. Kwa hivyo maji yapo, lakini maji yanahitajika kupatiwa mnyama kwa ajili ya kuondoa kiu. Lakini huyu mnyama pia awe hayawanun muhtaramun. Sababu tatu hizi, sababu tatu mojawapo yakitokea ndio wewe sio udhu, unaruhusiwa kutayamam. Lakini bila kupatikanwa sababu moja kutoka kwa hizi asbab tatu, basi wewe hawezi ukaamua tu ukachukua tayamam, lazima kupatikane sababu. Ima ukose maji kabisa, au uwe na maradhi ambao haikuruhusu wewe kutumia maji, au kupatikane maji ambao yanatosheleza tu kumpatia mnyama muhtaram. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, inna as-sa'ida at-tayyiba tahuru al-muslim, anasema mchanga ulio safi ni kitu Muislamu anaweza akatumia kujisafisha, ni usafi kwa Muislamu. Wa in lam yajid al-ma'a 10 sinina, hata kama hajapata maji miaka 10, hata kama hujapata maji miaka 10, hawezi ukasema sijaswali kwa sababu nimekosa maji. Mchanga unatumia miaka hizo zote. Wengine anaweza akajiuliza, mimi nimekosa maji pia nikakosa mchanga, hukumu itakuwaje? Utaswali. Umekosa maji, umekosa mchanga, bimaana hawezi ukatawadha, hawezi ukafanya tayammum, bado utaswali tu. Swala ima usahau au ima uwe katika usingizi au mwenda wazima au ufe. Lakini ukiwa uko na akili timamu, hujasahau, hujasinzia, unajua kabisa swala dhuhuri imeingia, hauna maji, hauna mchanga, bado unasimama unaswali swala. Lakini baadaye ukija kupata maji au kuja kupata mchanga, ile swala ambayo umeswali utakuja kuilipa. Kwa ajili ya kuheshimu wakati wa swala, li hurmati waqti salah, unaruhusiwa, yani unawajibika wewe kuswali hiyo swala. Kama wewe ni junub, kama wewe uko na janaba, hautosoma chochote isipokuwa suratul Fatiha. Asbabu tayammumi ni tatu. Tukasema faqdul ma'i, kukosa maji, wal maradhu, kuwa na maradhi, wal ihtiyaju ilayhi li'atashi hayawanin muhtaramin, na kupatikana maji lakini maji hayo inahitajika kwa ajili ya kiu cha hayawan mwenye kuheshimiwa. Sasa hayawan ambao ni wenye kuheshimiwa wako wengi. Musannif rahmatullahi taala alayhi anatuelezea wasioheshimiwa ili tujue waliobaki wengine wote ni wanyama wanaoheshimiwa. Akasema ghairul muhtarami sittatun, wanyama wasioheshimiwa ni sita. Wanyama wasioheshimiwa ni sita. Ya kwanza tariku salati, tariku sala, mwenye kuacha swala. Mtu mwenye kuacha swala, tariku swala, sio mtu ambao haamini swala, Hakubali ufaradhi wa swala, hapana. Yule ambao ni tariku swala, anaamini swala ni faradh, lakini anaiachaacha tu kwa ajili ya uzembe wake, huu ndo anaitwa tariku swala. Kwa sababu swala ukikataa ukisema sio faradh, wewe utakuwa kafir moja kwa moja. Lakini tariku swala tunaongelea anayeacha kwa uzembe, uzembe tu, uzembe wake tu ndio unamfanya asiswali. Huyu tariku swala ahitaji maji, ana kiu, anakufa, na wewe uko na maji ya kutawadhia tu, ukimpa hiyo udhu haipo. Chukua udhu afe. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika sheria tariku swala yenyewe anafaa uliwe. Katika sheria tariku swala anafaa adhibiwe, auliwe. Katika madhhabi ya Imam Malik, madhhabi ya Imam madhhabi ya Imam Malik, madhhabi ya Ahmad ibn Hanbal, madhhabi ya Imam Shafi, wanasema tariku swala akikataa kuswali analinganiwa, atakumbushwa, atapewa mawaidha, ataambiwa kila kitu kuhusiana na swala, atasubiriwa. Wakati wa swala ukitoka tu na haja ya swali, wengine wasema hapo papo unafaa umpige, umue, anafaa uliwe. Na wengine wasema utasubiri mpaka swala ya pili. Yani wakati wa kuwa inatofautiana, lakini mwisho wa hukumu tariku swala katika hiyo madhhab tatu anafaa akatwe shingo, akatwe kichwa. Alafu baada ya kuuliwa tena kuna ikhtilafu kidogo, huyu mtu katika kuzikwa kwake atazikwa vipi? Atazikwa kama Muislamu wa kawaida au atazikwa kama mtu sio Muislamu? Yani ataoshwa, ataswaliwa au tutamzika tu? Tariku swala. Madhhab ya Imam Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi anasema tariku swala atafungwa kwenye jela mpaka aswali ndio atafanywa nini? Atatolewa. Akikataa kuswali atakaa kwenye jela mpaka afe. Kwa hivyo mtu ambao katika sheria tayari na kuruhusu kumuua tariku swala, huwezi ukampa maji. Kwa hivyo haingii katika hayawanul muhtaram, ni hayawan ghairu muhtaram. Wazani almuhsan, na wanyama wasioheshimiwa wa pili ni mzinifu. Wazani ni mzinifu, almuhsan aliyeoa au aliyeolewa. Mwanaume ambao aliyeoa akafanya zina au mwanamke aliyeolewa akafanya zina, hawa pia ni wanyama wasioheshimiwa. Kwa sababu gani? Asheikhu wa sheikhatu idha zanaya, hao pia wanafaa wapigwe mawe mpaka kufa. Mwanamke yuko katika ndoa akazini na mtu akafanya zina, mwanaume yuko katika ndoa amefanya zina, katika sheria anapigwa mawe mpaka kufa. Sasa huyu mtu mbona umpe maji ili aishiishe aishi afanye nini? Kwa hivyo huyu mtu ni hayawan ghairul muhtaram. Wa pili, watatu, walmurtaddu, aliyeritadi akaingia dini, akaona Uislamu ndio dini ya haki, akakubali akaingia, alhamdulillah, lakini baadaye akatoka dini akarudi Ukristo au sehemu ambayo ametoka au ameingia dini sio Uislamu. Huyu mtu hafai, huyu ni mbaya kuliko kafir, mbaya kuliko nani? Hafai huyu, bora mkafiri, kwa sababu mkafiri hakupata haki, hajaona Uislamu. Lakini wewe umekuja ukaingia Uislamu, ukaona Uislamu dini ya haki, ukakubali, ukaingia, baadaye ukarudi. Huyu anakuwa yuko katika hali mbaya, anapata adhabu mbaya siku ya Kiyama kuliko mkafiri ambao hajaonja Uislamu. Kwa hivyo murtad humpi chochote, humpi maji, anakufa kwa kiu. Hiyo maji utatawadhia, utaswali. Asijui binadamu alafu kampa maji, shauri yako, tayamum hamna. Walkafiru alharbiyu, walkafiru alharbiyu, na kafir alharbiyu mwenye kuupiga vita Uislamu. Kuna mkafiri tu dhimia, ametulia tu, anaishi na Waislamu kwa amani, hana shida. Huyo hana shida, tutampa maji vizuri. Lakini mkafiri mwenye kuupiga vita Uislamu, Waislamu, humpi maji. Alafu walkalbu alaquru, Alafu walkalbul aquru, mbwa koko, yule mbwa anakula watu, yule hafai, humpi. Walkalbul aquru, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khamsun min ad-dawabi kulluha fasiqun la haraj ala man qatalahunna. Anasema kuna tano katika wanyama wakiuliwa hamna shida: al-aqrab wal-ghurab wal-jidaa, alafu wal-fa'ra, alafu wal-kalbu al-aquru, mbwa koko. Kwa hivyo mbwa koko, mtu ambao anauma watu, anakula watu, kumpa maji ili aje akule, aje akuja akuumewe, inakuwa sio. Alafu walkhinziru, na nguruwe. Na nguruwe pia niko katika hayawanul ghairul muhtaram, ni wanyama wasioheshimiwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saa hatta yanzila fikum ibn Maryam hakaman muqsidan fayaksiru saliba wa yaqtula alkhinzir. Anasema qiyama haitosimama mpaka aje Isa ibn Maryam alayhi salam akiwa hakaman, mwenye kuhukumu, muqsidan, mwadilifu, fayaksiru saliba, atakuja aivunje msalaba, wa yaqtulu alkhinzir, na atakuja kuua khinzir. Kwa hiyo kuliwa khinzir kunafaa. Khinzir akiwa na akihitaji maji na wewe unahitaji kutawadha, utatawadha, humpi. Kwa hivyo hayawanu ghairul muhtaram ni hawa. Waliobaki wengine wote, mbuzi, kondoo, ngamia, mtu wa kawaida ambao sio mzinifu, sio tayari kuswala, kuku, yani wanyama wengine waliobaki, kuku hiyo maji yote atomaliza. Wanyama wengine wote waliobaki wanahitaji maji, na wewe unahitaji kutawadha, basi hiyo maji unafaa umpe uwe hayawanul muhtaram. Lakini hawa ambao tumewataja humpi kidogo, hata kikombe, utatawadha vizuri. Au tuongeze sababu moja katika sababu tayammum. Kama umekosa maji, wewe hauna maji, lakini kuna mahali umeona maji yanauzwa, maji yanauzwa, uko na pesa, lakini ile maji yanauzwa zaidi ya thamani yake. Kwa mfano maji ni 500, lakini mtu amekuona hauna maji anakuuzia 1000, 2000. Allah subhanahu wa ta'ala anakuruhusu utayamam na uswali. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.